Na akampa nani?
Mwanadamu.
Kwa mfano mwalimu wangu, tuingie shambani, tuingie shambani.
Ndiyo.
Ng'ombe anapoingia shambani, shamba ambayo ina mahindi, shamba ambao ina malenge, ina miwa, ina maharage, ina hizo vitu zote mpaka kunde. Ng'ombe kuna kitu huwa anaacha mwalimu?
La hasha.
Anapopata miogo anafanya nini?
Anakula.
Anapopata avocado anafanya nini?
Anakula.
Mandizi.
Anakula.
Maanake hizo vitu zote ndivyo mwanadamu alipewa. Mwalimu wangu, ng'ombe anapopata nyasi anafanya nini?
Naam mwalimu. Anakula pia.
Hata wakati huu mwalimu wangu,
Naam mwalimu.
wakati huu ambao tunaishi katika Kenya hii yetu, mwezi jana University mwalimu wangu ya Kenyatta wametengeza unga kutoka majani ya nyasi, na ule unga umeanza kuuzwa na ukapatikana kwamba una fiber kuliko unga wa mahindi. Mwalimu wangu, ng'ombe na mwanadamu katika nyakati za mwisho.
Naam mwalimu.
Kwanza kabla tuingie katika nyakati za mwisho, ng'ombe na mwanadamu, mwalimu wangu, ni yupi ambaye aliyepewa akili za kutawala mwingine?
Naam mwalimu. Mwanadamu.
Mwanadamu. Lakini nyakati hizi ambazo ni za mwisho tunaishi mwalimu, kati ya ng'ombe na mwanadamu ni yupi anakaa kana kwamba ana akili kuliko yule mwingine?
Ndio mwalimu. Ni ng'ombe.
Tuchukue mfano mwalimu, mwanadamu anapoenda kisiagi, anapoenda kusiagiwa unga, anasema kwamba kuna unga namba 1 na nambari 2.
Naam mwalimu. Ndio. Ndio. Namba 2.
Ndio mwalimu wangu, namba 1 ni ile ambayo haitolewi maganda, ndio mwalimu.
Naam mwalimu.
Nambari 2 ni ile ambayo inatolewa.
Inatolewa.
Mwalimu wangu, 99% ya wanadamu wanapoenda kisiagi wanasema kwamba wasagiwe ile ambayo ni nambari 2 ambayo imetolewa faiba, imetolewa madini, mahindi ambayo haina faida ndani ya mwili.
Naam mwalimu. Ndio mwalimu.
Mwalimu wangu, panya anapoingia katika nyumba yako, anapoanza kula mahindi, anakula nini katika mahindi?
Naam mwalimu.
Kwanza anakula moyo wa mahindi, pili anakula ngozi yake. Swali mwalimu, kati ya mwanadamu ambaye ameenda kusema kwamba asiagiwe unga ambao unatolewa ngozi na unatolewa moyo wake, na huyu panya ambaye amekula mahindi akakula ile ngozi yake na akala ule moyo wake.
Naam mwalimu.
Mwalimu, swali,
Naam mwalimu.
kati ya huyu panya na mwanadamu yupi ambaye amechanganyikiwa?
Mwanadamu.
Turudi katika kitabu cha Ayubu mwalimu 12 mstari wake ni 7 hadi 10 kwa haraka mwalimu, kwa sababu ya wakati.
Ayubu 12.
Mstari wa 7 hadi 10 kwa haraka mwalimu, kwa sababu ya wakati.
Biblia inasema hivi: lakini sasa waulizwe hao wanyama,
Inasema nini? Lakini sasa waulize kina nani?
hao wanyama,
Sasa Mungu ameona mwanadamu amechanganyikiwa zaidi katika nyakati za mwisho, akamtuma kwa maumbile yake, akamtuma kwa wanyama, akamtuma kwa ndege wa angani, akamwambia kwamba sisi wanadamu tuwaulize na wanyama. Mwalimu, mfano wa wanyama ni ng'ombe na nani? Mbuzi na nini mwalimu?
nyuni wa angani,
Nyangumi. Hao wote ni wanyama. Mungu anatutuma tukawaulize wanyama mwalimu, ni nini ambacho tunapaswa kula? Kama vile wanyama walikabidhiwa vyakula vya kuwapea afya. Teremka mwalimu.
nao watakufundisha, na nyuni wa angani, nao watakuambia, au nena na nchi,
Nao watakufundisha, na nyuni wa angani nao watakwambia, au nena na nchi, yaani maumbile kama vile mimea, nayo itakufundisha.
naye itakufundisha, nao samaki wa baharini watakuwa.
Mpaka samaki wa baharini na nyangumi watakufundisha. Nipe habari mwalimu.
Katika hao wote ni yupi asiyejua?
Katika hao wote ni yupi asiyefanya nini?
Asiyejua ni mkono wa Bwana uliofanya haya?
Ya kwamba ni mkono wa Bwana uliofanya nini?
Haya
Mambo yote ya kutupea afya, mkono wa nani ukafanya mwalimu?
wa Bwana.
Magonjwa ya ngozi, ugonjwa mwingine ambao ni wa ngozi mwalimu wangu, ni ugonjwa ambao tumesema kwamba ni wakati mwili unabadilika, unaanza kukaa kana kwamba umeanza kuwa mweusi, ngozi imeanza inabadilika, inaanza kuwa ngumu.
Naam mwalimu. Ndio mwalimu.
Tatizo ni nini? Kutokunywa maji na pia kutokuoga. Mwalimu wangu, watu wengi hawakunywi maji.
Naam mwalimu. Ndio.
Wanapokosa kukunywa maji kwa njia inayofaa, miili yao inakuwa chafu. Mwalimu wangu, ndio maana unapita katika choo zingine unapata choo ikitoa harufu kana kwamba imetupwa mnyama ambaye alioza miaka 10 iliyopita.
Naam mwalimu. Ndio mwalimu.
Mwalimu wangu, na sana sana choo ambazo zinatumika na wanaume, na ndio unapata wakati mwingine makati serikali imeandika mahali, mwalimu wangu, ama kanjo,
Naam mwalimu. Naam mwalimu. Tumia choo vizuri.
usikojoe hapa, mwalimu wangu.
Naam mwalimu.
Wakati wa Kenya wanapoandikiwa na maandishi makubwa, usikojoe hapa. Sasa hapo mwalimu wangu ndipo wanafanya nini?
Wanakojoa.
Ukitaka Mkenya, mwalimu wangu, asifanye vile unavyotaka, basi mwandikie na kinyume.
Naam mwalimu.
Mwalimu wangu, andikia wana Kenya hapa, kojoa hapa, kwa sababu hutaki pakojolewe.
Naam mwalimu.
Hakuna mtu ambaye atai kojoa hapo mwalimu, lakini mwandikie kwamba usikojoe hapa.
Ndio mwalimu.
Nini kitafanyika mwalimu?
Atakojoa hapo.
Hivyo hivyo ndivyo afya zetu zilivyo. Wakati Mungu anatuambia kwamba tutunze afya kwa njia hii, naye mwanadamu anasema kwamba nitaitunza kinyume. Mwalimu wangu, kama Mungu angetuambia kwamba tufanye hivi, tukule hiki, tukule hiki, na akatuambia kwamba tusikule hiki na tusikule hiki, kile ambacho ametuambia tusikule ndicho tutakula.
Naam mwalimu.
Kwa sababu mwalimu wangu, mwanadamu huenda na kinyume na jinsi ya mambo yalivyo.
Naam mwalimu.
Mwalimu wangu, ugonjwa mwingine ambao ni wa ngozi zetu ni ugonjwa ambao ni hatari sana, ugonjwa ambao cha kwanza kabla tuingie ambao kwa ule hatari, mwalimu wangu, kuna magonjwa ama maradhi yanapata wasichana sana, pimples katika uso zao, wanapatikana wengine mpaka katika kitovu chao, wengine mpaka katika mwili wao wote, wengine mpaka miguuni.
Ndio mwalimu. Naam mwalimu.
Chanzo cha maradhi haya mwalimu wangu, cha kwanza ni sabuni ambazo tunazozitumia, sabuni ambazo zina kemikali ya juu zaidi kuliko mwili wa mwanadamu, yaani zimetiwa kemikali ambazo mwili hauwezi ukadhibiti.
Naam mwalimu.
Cha pili mwalimu wangu ni mafuta ya kujipaka, mafuta ambayo yanatoa harufu sana, mafuta ambayo yana kemikali imetiwa zaidi.
Naam mwalimu.
Wengi wanapojipaka, na sana sana mwalimu wangu wanadada, ndio unapata kwamba wanadada wengi nyuso zao zimebadilika. Kwa sababu ya nini mwalimu?
Ya mafuta.
Na sabuni. Yaani ni kwamba kila kitu kinachotokea sokoni kina mama wanakimbilia, kila kitu kinachotokea dukani kina mama wanakimbilia. Na ndio maana mwalimu wangu, kwa mfano siku hii ya leo mzungu atoke ng'ambo akiwa amevalia kofia ya gunia na akiwa amevaa mavazi ya gunia na viatu za gunia, kina mama 80% mwalimu wangu na wasichana wote watafanya nini?
Naam mwalimu. Naam mwalimu.
Watavaa kama yule mzungu. Upo mwalimu?
Nipo.
Ndio dunia tunayoishi, tunaenda na mitindo, tunaenda na jinsi maisha yale ambayo tunaishi yamekuja kwetu yakiwa. Mwalimu wangu, maradhi ambayo ni ya pimples katika nyuso zetu, cha kwanza yanaletwa na sabuni, cha pili yanaletwa na mafuta ambayo yana kemikali ya juu zaidi.
Naam mwalimu.
Sio kila sabuni, ni sabuni ambazo zina kemikali zaidi, na cha zaidi mno ni uchafu katika ngozi yetu. Mwalimu wangu, wakati unapokuwa na uchafu mwingi katika ngozi yako, basi unajipata ukiwa na pimples katika uso wako.
Ndio mwalimu.
Ni kumaanisha kwamba unahitaji kusafisha mwili wako, unahitaji kusafisha mwili wako kupitia kwa kunywa maji na kupitia kwa kuoga. Mwalimu wangu, watu wengi 99.90% wanaokunywa maji hauwezi mpata na pimples, mwalimu wangu, kwa sababu pimples ni uchafu ambao upo ndani ya ngozi, ni bakteria ambazo zinafanya ngozi yako kufura, na kwa sababu ni uchafu, ule uchafu unafura, Unavimba katika ngozi yako.
Naam mwalimu. Ndio mwalimu.
Mwalimu wangu, jinsi ya kumaliza huu uchafu, rudi katika maji, angalia sabuni unayoitumia, ikiwezekana tumia kipande, na pia angalia mafuta unayoyatumia.
Naam mwalimu.
Ugonjwa wa mwisho mwalimu, ambao ni wa sita, ni maradhi ambayo ni hatari sana katika ngozi zetu.
Naam mwalimu.
Ni ugonjwa ambao unapata mwili wote, ugonjwa unaojulikana kama vile eczema ama psoriasis. Mwalimu wangu, huu ugonjwa unapopata mtu, cha kwanza una dalili mbili. Kwa nini nimezitaja zote mbili? Kwa sababu tabia zake zinaoana, yaani kwamba tabia zake ni moja. Chanzo cha huyu ndio chanzo cha huyu, na matibabu ya huyu ndio matibabu ya huyu. Mwalimu wangu, haya maradhi yanapokupata kuna dalili aina mbili.
Naam mwalimu.
Cha kwanza ni wakati mwili wako unabadilika, unakaa kana kwamba umechomwa na moto ama umechomwa na maji ukatoka ngozi. Unapojipata katika hali hii, jua kwamba una maradhi hatari yanajulikana kama vile eczema na mengine yanajulikana kama psoriasis. Haya maradhi mwalimu yangu yanasababishwa na allergy na pia yanasababishwa na mazingira ambayo unaoishi.
Naam mwalimu.
Katika wakati wa mchana kuna homoni ambayo inayotengezwa ndani ya mwili wa mwanadamu. Kazi yake ni kuzuia ama kudhibiti msongo wa mawazo, yaani stress mwalimu. Wakati wa usiku hii homoni huwa haizai ama itengezi ama izuii ama haidhibiti maradhi ya msongo wa mawazo. Kwa hivyo ni kumaanisha wakati wa usiku ndio haya maradhi huwa yanaongezeka na yanakufunga, unapata kwamba hauwezi ukapumua kwa njia inayofaa. Mwalimu wangu, maradhi haya yanapokupata yanaweza kukuangamiza kwa urahisi ama yakupeleke kaburini kwa haraka.
Naam mwalimu.
Kwa sababu gani? Yanakufunga mapua wakati wa usiku, unapata kwamba hauwezi ukapumua vizuri. Dalili nyingine ya haya maradhi ni wakati mwalimu wangu unajipata mwili wako, kwa mfano ulikuwa mweupe, yaani ulikuwa brown mwalimu wangu, kwa maana hakuna mwanadamu mweupe, si kwa mwalimu.
Naam mwalimu. Ndio mwalimu.
Unapobadilika mwili wako unakuwa kama vile ulikuwa chocolate ama ulikuwa kama mweusi kama mimi ama ulikuwa brown mwalimu. Wakati mwili wako unaanza kubadilika kana kwamba umepakwa mwalimu wangu kiwi, unapata umepakwa kiwi sehemu sehemu, ujue kwamba mwili wako uko na yale maradhi. Jinsi ya kumaliza haya maradhi, unachukua maji.
Naam mwalimu.
Baada ya kuchukua maji, unapasha moto mwalimu, na unachukua kitu ambacho kinachojulikana kama vile apple cider vinegar. Mwalimu wangu, hii ni juisi ama kemika ama hii ni juisi ya maunga ambao unaotengezwa kutokana na apple.
Naam mwalimu.
Mwalimu wangu, unajua matunda ya apple mwalimu?
Naam mwalimu. Ndio.
Haya matunda mwalimu wangu, unapoyachukua, unapoyasaga na kuyagandisha, yaani yanakuwa chachu, yanatoa dawa nzuri, ambayo ile dawa nzuri kwanza inatoa harufu katika mwili wako mwalimu wangu.
Naam mwalimu.
Hata watu wote ambao wanatoa harufu chafu katika midomo yao, wengine ambao wananuka damu zao, wengine wananuka jasho. Mwalimu wangu,
Naam mwalimu.
mtu anapokuwa na haya maradhi ya kutoa harufu na pia ya ugonjwa ambao ni wa ngozi, unachukua maji yako unayapasha joto, unachukua kikombe moja. Baada ya kuchukua kikombe moja mwalimu, unachukua ile kijiko kidogo ya kumpa mtoto chai, yaani ya kumpa mtoto chakula kama vile uji.
Naam mwalimu.
Baada ya kuichukua unachota unga kidogo mwalimu.
Naam mwalimu.
Baada ya kuchota ile unga ambao ni ya apple cider vinegar, unachanganya na yale maji, kisha unakoroga na unayakunywa. Unapokuwa na maradhi ya eczema, unapokuwa na maradhi ya kunuka jasho, unapokuwa na maradhi ya psoriasis, unapokuwa na maradhi ya kutoa harufu katika mdomo wako, mwalimu wangu, unakunywa yale maji kikombe moja, maji ambayo yamepashwa joto, Asubuhi unapoamka, wakati wa mchana na wakati wa jioni.
Naam mwalimu.
Na mwalimu wangu, wapo mdomo wako huwezi kutulia, mdomo ni wakula kila uchafu umekutana nao.
Naam mwalimu.
Unasugua meno kupitia ama unaosha mdomo kuanzia ulimi mwalimu na meno kupitia yale maji.
Naam mwalimu.
Njia nyingine, unachukua maji mwalimu wangu, wakati umeamka, unachukua maji yako ya kuoga, unayapasha joto, kisha unatia vijiko 2 ndani ya yale maji, vijiko 2 ambavyo ni vya apple cider vinegar mwalimu, unatia ndani ya yale maji.
Ndio mwalimu. Ndio mwalimu.
Baada ya kutia ndani ya yale maji, unayakoroga, kisha unaenda bafuni, unaoga na yale maji. Maradhi yako ya eczema, maradhi yako ya maradhi ya ngozi yanaisha mwalimu wangu.
Naam mwalimu.
Kwa siku 7 yale maradhi yanaisha. Oga asubuhi na oga na jioni mwalimu wangu.
Naam mwalimu.
Kunywa maji asubuhi, kunywa maji mchana na ukunywe na jioni, maji ambayo umetia chachu ambayo inajulikana kama vile apple cider vinegar.
Na jioni.
Unapofanya vile, unaondokea maradhi yote ya ngozi mwalimu, magonjwa ambayo yanayosumbua watu wengi. Wakati huu unapotumia hizi vitu mwalimu wangu, hakikisha unatumia sabuni inayojulikana kama vile kipande mwalimu.
Naam mwalimu.
Ni sabuni ambayo ina kemikali ambayo inadhibitiwa na mwili. Baada ya hapo mwalimu wangu, usitumie kila aina ya mafuta.
Naam mwalimu.
Chukua mafuta aina mbili. Ya kwanza mwalimu, vaselini. Unajua vaselini mwalimu?
Naam mwalimu.
Jipake vaselini. Kama sio vaselini mwalimu, chukua mafuta ambayo ni ya coconut oil mwalimu.
Ndio mwalimu.
Baada ya kuoga, jikaushe vizuri na ujipake mafuta ambayo ni ya coconut oil mwalimu. Yale mafuta yanasaidia kwa kuangamiza bakteria ambazo zipo ndani ya ngozi. Unapofanya vile, unaondokea maradhi yote ambayo ni ya nini mwalimu? Ni ya skin disease.
Ni skin.
Na Mungu atubariki.
Amina.
Tuombe mwalimu. Tunasema ni asante Mungu wangu, asante kwa maana umetuhifadhi, asante kwa maana umetupea afya nzuri. Ni asante Mungu kwa sababu umetupea wasikilizaji, na asante Mungu kwa sababu umeshikilia vyombo. Asante kwa sababu umenipa sauti ya kueneza Injili kwa wana wako. Na kuomba mwalimu wa kipindi cha uchambuzi wa Biblia anapoingia uweze kumwongoza Mungu wangu, mpe sauti, mneemeshe na neema yako ya kipekee. Mungu, nakuomba pia uweze kushikilia mitambo hadi mwisho. Mungu, tulikuomba kwamba uweze kushikilia anga mpaka tutakapomaliza mafundisho yetu ya kila siku. Mungu, sifa zikurudie, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba uwape wakaji wa hapa wote mwalimu wangu na Mungu wetu, uweze kuwapa afya nzuri wote wanaofikiwa na hii sauti Mungu, na kuomba uweze kuwapa afya nzuri, wape pia na hekima ya kuishi katika nyakati za mwisho ambazo tunazoishi, na haswa Mungu, jinsi ya kutumia hizi natural remedies ambazo Mungu ulizitengeza na ukazitengeza ziweze kusaidia miili yetu. Na kuomba Mwenyezi Mungu uhimidiwe, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amina.
Amina.